Welcome.
Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe,
Umo.
Haya, kusubscribe, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mhm. Yep. Great. Great. Viongozi wana maabara wanakarakana, naona mnakarakanisha hoja hapa. Je, Access Tech Help and Support iwe organization au iwe huduma au iwe kampuni, unaweza ukajadili mjadala huu kwa mapana yake, yani unaweza ukajadili mjadala huu kwa kwenda mbele au kwa kurudi nyuma, kwa sababu ni kweli bado kuna issues nyingine ziko huko mbele. Leta mirindimo na minyukano ya hoja hapa mpaka raha inaleta raha kabisa. Yep.
Habari viongozi wa Access Tech Help and Support, naamini mko salama nayo mnamalizia siku yenu vizuri. Hebu niweke vitu kadhaa sawa. Kwanza, hakuna mtu anayebomoa. Kitu cha kwanza, wote tunajenga. Kicho cha kwanza, ila tunatoa tu mawazo kuona je, tufanye hivi au tuende vipi. Pili, nadhani imefikia hatua tuliondoe hilo pepo la bure, pepo la kuishi kwa misaada. Yaani sikiliza nikwambie, haya material ambayo unatengeneza unatupa kwenye Access Tech kule, walahi watu hawaoni thamani yake kwa sababu vimekuja bure, na ndio maana mtu analifuta tu, baadaye anakuja nitumie, anafuta, haoni value au thamani ya kile kitu kilichotengenezwa. Lakini akilipa hela, let's say akalipa shilingi 10,000, 15,000, 20,000 mfano wake, eti apotezi hivi kirahisi? Hamna, hiyo ni ngumu. Kwa hiyo nadhani pia sasa sisi Access, maybe ikiwa kampuni, tutaondoa hiyo spirit ya watu kupewa bure, at least watu kuchangia kidogo. Angalia website za wenzetu, kuna page ya sehemu ya donation, na serious watu wana donate, au wasiona wenzetu wana donate, wanachangia. Wewe cheki hiyo website ya NVDA, watu wana donate kinyama yani. Kwa kama isingekuwa donation kutoka kwa watu mbalimbali, obvious tusingekuwa tunaona hizi NVDA zinaendelea siku hadi siku. Niliposema kwamba services zitolewe kwa amount, sikumaanisha masuala ya mafunzo. Ikiwa kampuni kuna shughuli nyingi itafanya, mfano masuala ya website accessibility, hiyo ni kazi ya kiprofessionali. Unaweza ukapewa kazi ya kuangalia ni kwa kiasi gani kampuni au taasisi fulani ya website yake iko accessible. Sidhani kama hiyo utatoa bure. Nilivyosema tufanye mambo ya kibiashara, sikumaanisha kuwachaji wasiona wenzetu. Hilo pia naomba niliweke sawa. Naona kuna meseji nyingi ambazo zinatafsiri vibaya kama nimesema content, I mean ya material ambayo tuna provide tuweze kuyauza. Haikuwa hivyo. Mimi nimesema issue ya company kwa context pana, siku deal na hiki cha material haya ambayo kila siku tunatoa na hii misaada. Hivi ni vitu vya kawaida ambavyo vinatakiwa tu vifanyike. Kitu cha pili hicho nikiweke sawa. Nimeona nije ni clarify kwanza hivyo vitu. Naona kama nikisikiza hizi voice notes ni kama, can I call them like personal attacks? Sijui niziiteje, lakini hazikwenda straight kwenye hoja, lakini yeah, ni clarify kwanza hivyo vitu. Hamna anayebomoa, wote tunajenga. Tunajengaje sasa? Ujenzi huo unatofautiana, na I think lengo la daktari kuja na hii ni kupata maoni pia na mawazo ya wadau, sio kwamba kusema wazo la fulani ni baya au wazo la fulani ni baya. Okay, bye.
Kaka Muhewa, hakuna personal attack hapo bwana. We vipi bana? Jenga hoja. Kama unaona kuna corrections fulani unaweza ukafanya, ukarejea kwa upande fulani unafanya. Kama unaona bado statement yako ina uwezo wa kuwa refined, unaweza pia ukasimama tu. We simamia hoja yako, ukasimamia kwa namna hiyo. Hamna personal attack hapo, wala usio na wasiwasi. You are man, you are strong man, alafu simamia hoja yako, wala usio na wasiwasi. Yaani mahali popote pale mnapokuwa mmeletewa jambo, Yaani hakunaga kujenga, sijui na mimi najenga nyumba, sijui mimi najenga, sijui sibomoi na hakuna. Hapa kuna kubomoa na kujenga. Ili upate kitu kizuri lazima ujenge, ubomoe kidogo, ujenge, unabomoa kidogo, unajenga, unabomoa. Panapotakiwa kubomoka panabomolewa, alafu panajengwa upya. Kwa hiyo hakuna personal attack hapo. Nasisitiza kaka Mhewa, be free afu uwe happy, acha hasira kwenye mambo mazuri bwana. Kwenye mambo mazuri bwana, hapahitaji hasira, wala usijali, wala usihofu, wala usiingiwe na tashwishi yoyote ile. Huyo naye yalikuwa ni mawazo ya kwake. Kwa hiyo simama kwenye hoja yako. Kwa hiyo sasa katika muktadha wa yale uliyoyatoa na mpaka hapo tulipofikia, unaweza ukawa umepata kitu. Kwa mfano mimi nilikuwa nimejikita zaidi kwenye huduma, lakini wenzangu wamejikita wengine wengi kwenye organization. Lakini nikaangalia mahitaji ya organization na mahitaji ya huduma. Baada ya wenzangu kuona wameweka hoja zao za nguvu hapo, na mimi naona nielekee kwenye organization huko, kwa sababu mahitaji ya kusajiliwa kama huduma na kama organization hayatofautiani sana. Kwa hiyo na mimi naanza kuelekea huko, naachana na huduma, naelekea kwenye organization. Lakini kama ambavyo Mr. Muzunji ameelekeza hapo juu, yaani kuna kautaratibu fulani amekuonesha ambako akataonesha wale wahudumiwa moja kwa moja ambao hawatahitaji kuwa na michango yoyote, lakini pia kutakuwa na wana organization wenyewe ambao watakuwa na mchango wa chochote ambacho kitapangwa, lakini pia kwa wale viongozi sasa, wale founders wale ndio wanaweza kawa na hizi ada na viingilio vikubwa vikubwa hivi. Kwa hiyo kuna kitu fulani nimejifunza na nimeleni hapo. Kuna kitu kikubwa kikubwa nimejifunza hapo. Lakini bado naendelea kudadavua. Na mimi nikipata hoja zangu nyingine ambazo zinaweza zikawa na mizizi mikuu kama za mlingoti, nazileta hapa. Mpaka mwisho wa siku tupate kitu kizuri. Naam. Kwa hiyo kitu chochote kilicho kizuri ujue kwamba kilijengwa kikabomolewa, kikajengwa kikabomolewa upande wa huku, kikabomolewa, kabondwa bondwa huku, kikakarabatiwa, kikaletwa hapa, mpaka ukisikia hoja imekarabatiwa, imefika mwafaka, imeiva. Hakuna ujenzi wa moja kwa moja, ujue kuna ubomozi mwingi tu. Kwa hiyo Mr. Mhewa, I beg you to come to the hoja na kukurejesha katika hali iliyo njema, wala usio na wazo la kwamba utakuwa na shambulio binafsi. Hapana, hapana kabisa, hiyo hakuna. Wewe kuwa huru, tutoke na kitu kizuri ambacho baadaye tutasema asante Access Tech Help and Support Organization. I'm sure kuna siku tutatakiwa tukae kama tuko labda kwenye mambo ya capacity building. Capacity building lazima tutapata tukibahatika kumpata mtu ambaye ametuwezesha. Kwa nafikiri tutakaa na njaa? Hizo mia mia zitarudi tu, lakini zinarudi kwa namna nyingine. Kwa hiyo hakuna kuwa na hofu hapa, hela itatengenezwa tu within. La msingi tu ni kuchomoka hapo tulipo, tukaweze kung'aa huko kwenye jua huko. Jua likishatumurika vizuri, tukang'aa tukawa weupe vizuri, wewe mambo yatakuwa mazuri tu huko, wala hakuna tabu. Mr. Mhewa again, njoo kwenye hoja. Kama ambavyo dokta alikuwa ameuliza ni vitu gani tutaweza kuviuza na ambavyo mimi nilivitolea majibu kwenye voice note yangu ya kwanza za jana, basi zile ndio bidhaa ambazo ziko kwenye wazo la kampuni. Lakini changamoto pia za kuwa kama kampuni mimi nilizitoa pale. Kama kuna majibu mengine ambayo yanaweza yakaja kwamba jamani, hizi hoja hamna, kuna hili na hili na hili. Mimi nafikiri naweza nikaja tu huko pia kwenye kampuni nikawashawishi na wengine pia, tukaingia kwenye kampuni, tukaona kama kampuni itakuwa relevant kuliko mawazo mengine yote, basi wote tunajikita kwenye kampuni. Kwa hiyo usikate tamaa, hapana. Mbona juzi nitoa hoja, dokta kanambia, hoja zako hizi bwana ni irrelevant. Kwa nini? Kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema okay, safi. Lakini dokta, mi naona kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Aya, dokta kaja akasema, mawazo yako haya ni mazuri, lakini hayawezi kuleta ufanisi katika hiki tunachotaka kukianzisha kwa sababu 1 2 3. Tunacheza kwa hoja, hamna kukasirika. Na msomi, sifa mojawapo ya msomi ni pale anapopigwa hoja yake alafu anarudi nyuma anaanza ku think big. Hivi jamaa, yani hoja zote nilizotoa hapa jamaa ameona hazina kitu, hazina mashiko.
Ngoja sasa na iframe hoja yangu upya, unaona? Kwa hiyo ukiambiwa huo mfano wako bwana sio kuntu, usikasirike, kubaliana na mazingira hayo kwamba sasa wewe unaona ina uzito, lakini wenzako wameona kuna kitu kinapungua hapo. Kwa lazima urudi nyuma. Kama nilikuwa ni jengo unajenga, umefika kwenye usawa wa dirisha, unataka kusimamisha dirisha, wenzako wakwambia ah, bwana hapo hamna bwana, hilo dirisha kwanza unaweka kwenye korido hapo, yaani linakuwa linakula nusu ukuta nusu korido, kwa hiyo dirisha litakuwa hovyo. Kupunguza tofali chache, rekebisha dirisha likae mahali pake pazuri, endelea na ujenzi. Haya ndio mambo mazuri kaka Muhewa. Yeah, talking to you my brother, eh? Wala usio na wasiwasi.
Yes. Pia nimemwona Mr. Muhewa hapa amekuja kuweka baadhi ya mambo sawa, kwa sababu baada ya kusikiliza hoja hizi zote kwa bahati mbaya ni kwamba ameona kwamba tumemuattack personally. Hapana Mr. Muhewa, nafikiri hatujakuattack personally. Hatujakuattack personally, hapana. Watu tunajaribu tu kudadavua hoja. Ehe, kwa hiyo kama alivyokuambia Mr. Baraka, yani ni kwamba na wewe ilibidi ulete hoja kwamba jamani, hali ya mambo iko 1 2 3 4. Bwana, mimi nimependa sana idea yako ya kampuni kwa mfano. Nimependa yani mpaka wakati mwingine nikawa nawaza, bwana, kwa idea kama hii ilivyo tamu hivi tujitose nini? Maana kuna wakati mwingine unakuwa real risk taker. Unakuwa risk taker, mnaamua kujitosa alafu mnasema come what may. Kwa sababu mnajua kile kitu ambacho mna take risk kwacho kina manufaa kule mbele. Yaani hiyo ilihitaji ushawishi tu, ilihitaji tu ushawishi. Kwa sababu kwa elimu ambayo ulikuwa umetupa Mr. Muhewa, nadhani katika clips 2 3 hivi kama sio 4 juu ya kampuni zilikuwa zinaelekea kutujenga vizuri kweli kweli, mpaka wakati mwingine nasema bwana, kumbe kuna hiki tena. Kama hapo umefafanua kwamba jamani, mimi sikusema kwamba tuuze masomo. Kwa mfano ikiwa ulisema kwamba tuuze masomo, kwa mimi ningejustify. Kwa mfano kama kweli nilisema kwamba tuuze masomo, ningesema ase hivi kuna mahali mimi nimesema tuuze masomo, alafu wadau wanakuja ku justify, wanasema okay, yes really I meant this, kwamba tuuze masomo kwa sababu 1 2 3, kwa sababu ndivyo wenzetu hata huko nje wanafanya nini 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 nini. Unakuja na mifano hapo bila kujali watu watakubaliana nao au hawatakubaliana nayo, then you go. Umeona hiyo? Kwa hiyo hoja kwa hoja. Alafu sasa msomi sasa ukifeel kwamba kuna upinzani fulani hivi wa hoja yako, kawaida huwa tuna retreat. Ukiretreat unaenda kutafakari, unatafakari bila kuwa na emotions, yeah, bila kuwa na emotions. Yani kuwa na emotions maana yake ni kwamba inaweza kuwa ni hasira au una furaha sana. Tafakari usiwe na emotions, ili hata unapokuja kujibu unakuja tena kujibu without emotions. Yani unatakiwa ku hold emotions, usiwe emotional either unapouliza swali au unapokuja kujibu swali au unapokuja kuweka vitu sawa. Hii ni tunaelekezana tu, hii ni general knowledge. Shida bwana ya emotions bwana ni kwamba watu wanaweza kudharau hoja zote ulizoziweka kule nyuma, kwamba sasa kumbe mbona mtu ambaye tulimtarajia aje alete hoja kuntu, mbona tena anaanza kufeel kwamba tunamwataki tena? Hapana. Unajua hii issue ya kampuni nadhani wengi tu hatuielewi. Kwa hiyo maana yake kazi yako ilikuwa ni kutuelekeza tu bila hata kuwa na feelings ya kwamba umekuwa attacked, umekuwa, nadhani halikuwa lengo la mjadala. Yaani hii inataka kufanana na, kwa mfano unaweza kuwa kanisani au hata msikitini, mchungaji anasema wewe hapo, wewe nilikuona jana umeenda kuzini, acha, nakwambia acha. Sasa baada ya hapo unaweza kusema kwamba huyo padri au mchungaji amekuwa attack. Hapana, hapana. Unaweza kuta kuna hoja fulani zimetaja jina lako, lakini haina maana ya kukuattack, ila ina maana ya kuijadili ile hoja tu iliyotolewa. Kwa hiyo hapo unatakiwa kuja kujenga hoja. Nisamehe, unasahau mimi na wewe tunapokuwa tukijadiliana vitu tuna argue, yani tuna argue. Kumbuka mambo ya locus standi, tuna argue mpaka unaweza kusema si hawa watu hawa hivi watakuja kukubaliana kweli kwenye jambo hili. Sasa hivyo ndivyo inavyotakiwa kwenda. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwenda. Mr. Baraka ameongea vizuri sana juu ya usipate hasira wala usifeel kwamba kuna mtu amekuattack. Hapana brother, eh? Tuko kwenye kujenga tu hoja na kuona tunakuja na kitu gani kizuri zaidi. Na wala usijali kwamba wewe kuwa na hoja hiyo ya kampuni haijakubaliwa na watu wengi, usijali. Peter Stockman alisema the strongest man is the one who stands alone. Usijali kabisa. Ya. Bwana Mr. Baraka ana hoja ya huduma, na juzi nili crash very vigorously nikamwambia hii hoja yako ni irrelevant. Sasa Mr. Baraka alivyokuja kujibu wala hakuwa na emotions, lakini Mr. Baraka alikuwa ndio mtu wa kwanza kusema yani dokta, unaona hoja yangu mimi ni irrelevant kweli? Yani najuta hata kuja kutoa hii hoja huku ndani ya kundi. Si Mr. Baraka angeweza kusema tu hata hivi, alafu akasema na kuanzia sasa siongei tena.
Kwa sababu kumbe watu tunajadili hoja hapa, halafu nyinyi mnaona hoja zetu sisi ni irrelevant. Kwa hiyo ina maana hoja ya nani hapa ambayo sio irrelevant? Sasa Mr. Baraka hapo sasa angekuwa emotional, Muhewa naye tena amekuwa emotional, sijui nani sasa tunakuwa hatufiki mbali. Au sio wadau? Kuwa mpole tu. Mbona mimi nimekubali kubomolewa? Hebu fikiria, mimi si ningeweza kusema tu jamani, tumeshafikia 75% na sitaki mjadala wowote hapa. Na sasa hivi kinachofuata ni kuendelea na hizi 25% na inabidi tujadili mambo kwa kwenda mbele. Si ningeweza kusema hivyo, lakini msomi ni yule mtu ambaye anakubali kukosolewa. Halafu ukikosolewa, ukiona hoja yako imeguswa, unarudi nyuma, unatafakari bila kuwa na emotions, halafu unakuja kutoa jibu bila kuwa na emotions. Hebu practice hiki ninachokuambia, mdau mwana maabara hapa. Kipractice hicho katika maisha yako, utaona kinafanya kazi vizuri kabisa na wala hutapata hizo feelings ambazo ni negative. Sawa eh? Pole, lakini kama umejisikia vibaya, pole pole sana, lakini halikuwa lengo la wanakundi. Kama umefeel kwamba wamekuattack, hapana, ni mgongano tu wa hoja eh. Unajua hoja inapokuja, mnapogongana, hoja inaweza kakugonga kichwani, nyingine ikakugonga kwenye mgongo huko, nyingine ikakugonga wapi. Sasa ukigongwa kichwani ndio unajisikia maumivu. Sasa kisomi ni kwamba yale maumivu unayoyapata yasifanye kuwa emotional. Brother, pole pole sana. Sikudhania kama utakuwa emotional mpaka ukafeel kwamba hizi hoja ni personal attacks, ila kama umefeel hivyo, basi kwa niaba ya yeyote yule ambaye unadhani kwamba amekuwa attack, basi mimi namuombea msamaha. Yes, namuombea msamaha. Hata kama ni mimi unaona kuna mahali nimekuattack, basi ninaomba msamaha, lakini pia usidhani kwamba nilikuattack. Uone tu kwamba ile ilikuwa ni hoja ambayo na wewe ilibidi kuja kuishinda kwa hoja. Yani, don't be defeated so easily. Usikubali kabisa katika maisha yako. Sasa kama hizi hoja mbili tu tatu zinakufanya ukafeel personal attack, ukafeel emotional. Sasa je, ikiwa kama kundi zima hili linakuattack, si ndio? No. Sasa unaweza ukaleft hata kundi sasa. Don't be defeated. Hoja yako ya kampuni bado ni nzuri, usiwe defeated hivyo very easily. Bado ni hoja kuntu na wewe fikiria mpaka mimi nimekubali kubomolewa hivyo, japokuwa nimeenda kwa 75% kwa kufanya hii kuwa organization. Ina maana nimeona hoja zenu wadau ni nzuri. Kwa hiyo tafadhali mtu yeyote ndani ya kundi asijione hivyo, hata kama mimi nikiwa emotional, lakini wewe kwenye kuja kujibu usiwe emotional. Na hapo ndipo utakapokuwa umeniprove mimi niliyekuwa emotional kuwa mjinga. Umeona? Umeona, nakupa kanuni za maisha. Ukiona mimi nimekuja nimekuwa emotional, ah bwana sio nini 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 nini, wewe kuja kunijibu usema tu ah bwana brother, hatuendi hivi. Nasema hapa vipi? Kumbe nilikuwa emotional eh. Basi nikupe tu pole Mr. Muhewa, lakini pia nawaombea msamaha wale wote ambao wanadhani kwamba wamekuwa attack. Yeah, kwa hiyo ni hivyo, asante.
Habari viongozi wa maabara, naamini mko salama na kila mmoja yuko vizuri. Namshukuru Mungu pia na mimi niko salama na naendelea vizuri. Ngoja nijibu hoja kadhaa hapa. Labda nianze na general comments kwanza. Sikuwa na emotions kama ilivyotafsiriwa. Obviously hiyo haina discussion, nimemalizana nayo. Lakini cha pili sasa, nianze na swali la Chawala dokta. Anasema kwamba okay, sasa hapa biashara ipi ambayo tutasema tunaweza kufanya na wateja wetu watakuwa ni kina nani? Tukiwa na kampuni, maanake tutakuwa tuna uwezo au wigo wa kujitanua. Biashara ya kwanza obvious ambayo naifikiria, kama nilivyosema juu, sio issue ya uuzaji wa material, no. Issue ya kwanza ni ya utoaji wa knowledge kwa serikali pamoja na taasisi za kiserikali. Mfano, wamekuja watu wa taasisi ya elimu labda, kwa sababu sasa hivi taasisi ya elimu ndio inadili na training yote. Inataka kampuni ambayo itafanya training kwa watu wao. Kwa Tanzania hamna kampuni, otherwise ita cite individuals. Hasa tukiwa na kampuni, obviously hiyo ni client wetu wa kwanza ambayo ni serikali. Tutakuwa tuna wigo mpana wa kujiuza in terms of kutoa huo ujuzi, lakini pia kuna issue nyingine ya accessibility ya websites na applications kwa serikali na binafsi. Tukitembelea hizi tovuti za serikali labda ambazo zimetengenezwa na watu wa e-government, serikali mtandao, obviously nyingi haziko hivyo, haziko accessible. Kwa hiyo sisi kama kampuni, maanake tutakuwa na uwezo wa kuiambia serikali kwamba sisi tutatoa service hii na hii na hii na hii, kuangalia website zenu kama ziko sawa kwa ajili ya watu wote kutumia. Hiyo ni product ambayo tunaweza tukaiuza vizuri tu, tukapata hela na TRA tukawapelekea return vizuri tu. Lakini pili, kuna hizi devices mbalimbali, obviously ni mchakato ambao ni wa negotiation ndefu, lakini it's possible tu, inawezekana pia. Kuna swali la Baraka ambalo anasema kwamba TRA unatakiwa ulipe shilingi kadhaa kwa kila mwaka. TRA ni kweli wanataka wakutoze kodi. Kodi hiyo ni ile ya mapato kulingana na kile kitu ulichokipata. Sasa kuna kipindi unaweza ukafanya biashara, unaweza ukaanzisha biashara halafu usipate kipato. Usifanye biashara kabisa. Umefungua duka lakini maybe kile hujafanya. TRA hawezi kuja kukuchaji kwamba hujapata. Sasa watakuchaji kwenye nini? Watakuchaji kwenye zero. Obvious lazima uonyeshe kwamba okay, nimepata. Na kama hujapata kuna procedures kama nilivyosema ile juzi, ku file return kwamba mwaka huu sijafanya biashara. Lakini pia uzuri siku hizi kuna mashine za EFD. Zile mashine zipo connected na mifumo yao. Ukitoa receipt kule kwenye system inasoma kwamba okay, Access wamefanya biashara, kwa hiyo hela kadhaa inaingia kwao. Kwa hiyo file return anakuja kufanya reference na ile mashine yako kule. Okay. Kwa hiyo kwenye issue ya mapato sijui na nini tusihofie. Kwa nini nazungumzia kuhusu kampuni? Okay, labda nizungumzie kitu kimoja. Hii kampuni ambayo naisema ni nini? Upande wa utoaji wa huduma kwa jamii, obvious hiyo haiepukiki. Tutakuwa na idara maalum ya huduma. Alafu pili, tutakuwa na department ya training pia, au tukaiunganisha kabisa training na services. Kuna kampuni ambazo zimeanzishwa, kampuni kabisa wanafanya biashara lakini pia wana vitengo vya kutoa huduma na mafunzo bure. Okay, mfano wa kwanza, Vespiro au watu wa Freedom Scientific, nadhani wote tunafahamu. Hii ni kampuni tena ni ya kibiashara ambao wanatengeneza Jaws, Fusion na nyinginezo, wanauza obvious, ndio. Lakini wana training department. Training department yao wanafundisha vitu vyote bure, haulipi. Kuna zile webinars na kuna mafunzo mengine free of charge. Kuna sisi kama kampuni tunaweza kuwa na department ya mafunzo na huduma. Okay, nije kwenye upande wa NVDA labda. Ile pale kuna materials wanauza. Jinsi ya kutumia sijui Microsoft Word, Excel, PowerPoint, ni materials yale yanauzwa kabisa. Ukienda kwenye website yao, I think wanatakiwa ulipe hela ya kikwao ile sijui inaitwa nini, kwa 33 64, yanauzwa kabisa ile material, hayatolewi bure. Achana na hizi manual za humu ndani kwenye NVDA. Lakini kuna yale material ambayo yametengenezwa na wanayauza, sio bure. Lakini kwa nini kampuni? Najaribu kufikiria wigo mpana wa kati ya kampuni na NGO. Tukiwa na NGO obvious tutakuwa na hiyo katiba. Sijui kama unaweza ukaweka malengo 50, 60 kwenye hiyo katiba. Sidhani, sina uhakika. Lakini kwenye kampuni, kulingana na mwongozo mpya wa makampuni kwa sasa, unaweka 50 objectives. Sasa ukiweka 50 objectives, kuna mwongozo kwenye kile kitabu cha mwongozo wa jinsi ya kutengeneza makampuni, kuna directives za jinsi ya kuandika hizo objectives. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa miaka 100 ijayo hatutakuwa tunahusu na training tu peke yake na huduma za bure. Obvious, baadaye kwa upana wake tutakuwa na maybe na mashule, tutakuwa maybe na michezo, tutakuwa na mobility training na vitu kama hivyo yani. Ndio kufikiria tu baadaye sana. Kwa sababu tukiweka kampuni 50 objectives kwenye kampuni, manake inatupa wigo mpana wa kuendelea kujitanua taratibu taratibu kulingana na kile tunachokipata. Kwa maana yake nini? Kwenye hiyo kampuni kutakuwa na department ya creativity and sales and marketing, ubunifu pamoja na sales and marketing. Kitu kingine ambacho amekiraise daktari anasema kwamba kwani hivi hatuwezi kubadilisha hii NGO kuwa kampuni baadaye? Tuangalie misingi ya kisheria hapa. Unapo register NGO, maanake una register chini ya NGOs Act, sheria ya NGOs. Na unapofungua kampuni, unafungua hiyo kampuni chini ya sheria ya makampuni, the Companies Act. Hizi ni sheria mbili tofauti, hata wizara ni mbili tofauti. Kwa hiyo utachoifanya maanake ni kwamba ukishafungua NGO, ili ufungue hiyo kampuni yako tena inabidi uende kufanya registration upya ya kampuni. Angalia requirements za NGOs kwa kuanzia. NGOs wanataka uwe na katiba. Makampuni yanataka uwe na Memorandum of Association and Articles of Association, MEMATS. Structure hivyo vitu viwili tu ni tofauti. Kuanzia tu kwenye upande wa registration. Kwa hiyo ni kuanza upya kwenye kusajili kampuni. Sio ku-upgrade juu kwa juu, no, ni kufungua upya maana yake. Ukiniambia niseme kwamba labda ni propose hiyo structure ya kampuni labda ili kampuni iendelee, obvious kutakuwa na hiyo department ya training na services, lakini hii sasa hiyo ndio inahudumia watu wetu purely wasioona kwenye upande wa huduma na mafunzo. Kutakuwa na upande labda department ya creativity na sales na marketing, lakini pia kuna issue ya communication na vitu kama hivyo. Najaribu kufikiria kwenye hiyo basis ya watu wa Vespiro, watu wa hiyo Dolphin, watu wa TNT wanatengeneza Jesse and Lisi, vitu kama hivyo. I think si vibaya tuka explore zaidi kwenye makampuni, lakini pia na mimi nitakuwa naendelea kutoa mafunzo hivyo hivyo taratibu kwenye masuala ya kampuni, japokuwa najua wengi mmebuy in idea ya NGO.
Sio mbaya pia, lakini tufikirie pia na upande wa makampuni. Tusiogope kwamba kodi, tusiogope itakuwaje. Huduma kama kawaida za wasioona ambao ndio msingi mkuu zitakuwepo kama kawaida, na vitu vyote vitakuwepo kama kawaida. Utifu tukasema okay, kwa kuanzia tutaanza na kutengeneza ka stationery tu ambayo itakuwa inadili na masuala kadhaa, uuzaji wa vitabu, labda production ya braille, vitabu kwenye EPUB. Kwa sababu kwa sasa hivi kwa Tanzania tukumbuke kwamba Marrakesh Treaty ilishasainiwa na amendment ya Copyright Act imetengenezwa. Kwa sasa hivi ni sisi sasa wadau kutafuta publishers kusema okay, look here, kulingana na sheria hii tunaruhusiwa sasa hivi kuproduce vitabu kwenye format mbalimbali, na sisi kama kampuni tunaomba tuingie na nyie kwenye ubia wa kuchapisha vitabu kwa braille au ubia wa kutengeneza vitabu kwenye maybe EPUB. Tunakosa nini tukafanya hiyo biashara nao, tukawa tunapata percentage kadhaa? Lakini ukiwa chini ya NGO obvious huwezi kufanya hivyo, kwa sababu wewe uko ni nani, huwezi kufanya biashara. Lakini tukija upande huu obvious ni pure business. Nilikuwa nafikiria vitu kama hivyo. Uf, I think nimeongea sana. Mungu awe nanyi. Kama kuna maswali pia I'm here. Bye bye. Yes, habari ya viongozi wa maabara. Dokta, asante sana kwa clip hii. Kuna vitu vya kujiuliza. Kitu cha kwanza, obvious NGO pia ni legal person. Nianzie hapo. Lakini kitu cha kwanza cha kujiuliza, je, tukifungua kampuni, lengo letu kuu la kutoa huduma kwa wasioona litaendelea au litakufa? Hiyo ni swala la kwanza la kujiuliza. Kama tukisema litakuwepo, okay, maana yake tutasema okay, je, ni jinsi gani huduma hizi ziwe incorporated? Kama nilivyosema jana, ni kuwa na department ya training na huduma. Lakini kitu cha pili, je, tuna mpango wa kufanya biashara kuanzia sasa mpaka baadaye? Kama ni ndio, maana yake ni kwamba NGO sio sahihi, kwa sababu hairuhusiwi kufanya biashara kwenye NGO. Kama sio, tuta opt kwenye NGO. Naombeni tusikize clip hii nzuri pia, na thanks sana Dokta kwa kuja na hii clip ya BRELA.
Yes, Mr. Muhewa now has come to his senses. Ukisikiliza hizo clips mbili za Mr. Muhewa hapo utajifunza kitu. Yes, asante sana Mr. Muhewa kwa mchango wako mzuri kabisa mtamu juu ya mambo ya kampuni. Okay, kumbe tuna masoko eh? Okay, na hapo umejibu maswali yetu mengi sana. Sasa hayo ndio madini tunayoyataka sasa. Ndio madini tunayoyataka. Ameshusha nondo kweli kweli hapo juu ya kampuni zilivyo, na ametuonyesha huduma ambazo tutakuwa tukizitoa kwenye hiyo kampuni, na akatoa kidogo muundo wa hiyo kampuni na nini na nini. Na mwishoni hapo kwenye clip ya mwisho anatuuliza, je, kwani plani yetu ni nini? Je, tukianzisha kampuni mpango wa kutoa huduma kwa watu wasioona au wenye ulemavu utakufa? Automatically ni hapana. Na je, mpango wetu pia ni nini? Ni kutoa huduma tu bila faida forever, au baadaye tuna mipango ya kufanya biashara? Yes, sasa pamoja na maswali yake hayo mazuri, na mimi nimetuma hapo links nyingi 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 juu ya namna ya kusajili kampuni, huduma na NGO, yani asasi, kwa ajili ya kujielimisha zaidi. Nimetoa hizo maksudi ili ujisomee, alafu ukijisomea hapo unaweza ukaja na maswali na pia ukaelimika zaidi, na ili tutakapokuja na uamuzi wowote ule wa kusajili nini kuwa nini, basi uwe na informed decision. Tuwe na informed decision, tuwe na uamuzi uliokwenda shule yani. Yes, usiwe ni uamuzi uliotoka kwenye hisia zetu, uwe ni uamuzi unaotegemea vyanzo kadhaa na namna gani sisi tumeshawishika baada ya kusoma hivi vyanzo. Yes, kwa hiyo Mr. Muhewa na mtu yeyote yule sasa anaweza akaleta pia akashare na sisi document yoyote ile ambayo nadhani hii tukiisoma tutaweza kuelewa vizuri juu ya kampuni, taasisi au huduma.
Okay, labda nikujibu tu daktari, unapokuwa na NGO, hata hizo biashara ndogo, sio kubwa tu, hata ndogo huruhusiwi kufanya, kwa sababu lengo la NGO ni kutoa huduma pase, sio biashara. Kwa hiyo hata biashara ndogo huruhusiwi kufanya. Nije kwenye swala lako la leseni ya biashara. Yes, unapofungua kampuni, ukishakuwa na MEMART, umekuwa na certificate of incorporation, umeshakuwa na TIN number, kitu kinachofuata ni leseni ya biashara. Kitu kinachofuata ni leseni ya biashara. Si lazima uwe na hiyo, ila wanachokiangalia ni zile memorandum. Lakini obviously unapoenda kusajili, kwa sababu kwenye MEMART uta identify ofisi zako zitakuwa wapi, obvious huko ndiko kwenye hiyo wilaya, sehemu hiyo utakapoenda kuchukua leseni ya biashara. Na hawaji kukagua kwamba okay, biashara yako iko maeneo gani, kuna nini na nini na nini. Hapana. Kikubwa wanaangalia zile MEMART zako zinasemaje, afu then wanakupa na TIN number, afu wanakupa hiyo leseni ya biashara. Kwenye mchakato wa kukagua ni baadaye kwa kushirikiana na watu wa BRELA. Thank you.
Yes, Mr. Muhewa anatuelekeza kwamba kumbe ukiwa na kampuni unaweza ukafanya vitu viwili.
Unaweza ukafanya huduma, lakini pia unaweza ukafanya biashara. Kwa hiyo kuna hiyo advantage. Wakati ukiamua kutoa huduma, maanake utatoa huduma tu, na ina maana hutaruhusiwa kufanya hizi biashara nyingine kubwa kubwa kwa namna alivyoziainisha pale kwenye zile clip zake za juu, na hiyo imekuwa justified na hizi sources nilizozitoa hapo. Sasa ukisikiliza ile si ni ile clip ya kwanza au ya pili, inaeleza namna ya kusajili kampuni. Moja ya requirement ni kwamba inabidi uwe una TIN number. Yes, uwe una TIN number. Na kuwa na TIN number maana yake ni kwamba inabidi uwe na biashara, na kuwa na biashara inabidi uwe na certain physical place ambayo inaonekana, ili kusudi hawa jamaa wanapokuja kukagua waone biashara yako, halafu wakupe leseni ya biashara. Sasa si ina maana kumbe lazima uwe na leseni ya biashara. Sasa kwa sasa wakati hatuna biashara yoyote hapo, hiki kigezo cha leseni ya biashara tuna kitako vipi? Yes, asante sana.
Nianze na TIN number. TIN number kwanza ni haki ya raia yoyote Mtanzania kuwa na TIN number, na TIN number zinatolewa bure, hakuna malipo yoyote unayotakiwa kulipa ili upate namba ya mlipa kodi au TIN number. Ukienda tu BRELA ukaambia unataka TIN number, okay, watakwambia unataka kufanya nini, utawaeleza, then unapata TIN number yako. Alafu sasa ukishapata TIN number, hali kadhalika sasa, kwa sababu kwenye mema tumesema kwamba ofisi yangu ya biashara itakuwa ni Kinondoni, maana yake ni kwamba utaenda kwenye wilaya ya Kinondoni kwenye upande wa kitengo cha biashara, watakuuliza tu maswali ya kawaida ambayo hayakupaswi wenyewe watembelee ofisini kwako, wataangalia hizo memats basi. Ikifika muda wa kutembelea watakuja, kwa sababu watakuuliza pia kwenye leseni, kwa sababu sio kila aina ya biashara inaonekana. Kuna consultancies. Consultancy ni biashara lakini isionekana. Kwa hiyo watakaja kuja okay, wewe unafanya biashara gani? Mimi nauza ujuzi, consultancies na vitu kama hivyo na some products. Then wanakupa leseni yako ya biashara, alafu mambo yanaendelea. Kwa hiyo leseni ya biashara haiwezi kuwa kikwazo, wala namba ya mlipa kodi au TIN number haiwezi kuwa kikwazo. Yeah, ni hivyo tu na kujibuni kama hivyo. Yes, tuna access viongozi. Sasa nimetuma hiyo link hapo juu. Hebu tuipitie, tuisikilize. Ina maelezo mazuri sana kuanzia uundwaji wa kampuni na mpaka mwisho. Sasa dokta amesema atakuwa anatuma vipande vya katiba. Nilikuwa na shauri kitu kimoja au na mtazamo mmoja. Nadhani kabla ya kuanza kutuma vipande, kwanza tukubaliane. Although wengi mmeenda kwenye NGO. Kama tunaenda kwenye NGO, okay, aanze basi kutuma hivyo vipande. Lakini kama tunaenda kwa kampuni, tu discuss kwanza, tuelewane okay, kwamba tunaenda upande upi. Kama ni NGO, okay, aanze kutuma, lakini at least bora kwamba tufike consensus kwanza, okay, tuta opt kwa NGO au tuta opt kwa kampuni au tuta opt kwa ministry na vitu kama hivyo, ili tukisha opt sasa ndo jamaa aanze kutuma nini, kutuma hiyo katiba. Kwa sababu ukisema uanze kutuma katiba sasa hivi wanasema ni kama preempting, eh? Yaani ukianza kutuma katiba manake automatically inakuwa iko concluded kama ni NGO, although wengi wamesema ni NGO. I think kama tukubaliane kwanza tuna opt wapi. Basi sawa.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support. Do haya, Mr. Mwewa, tumekusikia mzee, tumekusikia. Yep. Kwamba tukubaliane kwanza eh? Yes. Yeah, mimi nilitaka kuanza kutuma katiba bwana, lakini ilikuwa ni kwa lengo la wakati wadau wanaendelea kujielimisha, basi huku tunaendelea kudadavua hiyo katiba, halafu kwa uamuzi wote ule tutakaokubaliana basi tuna fix tu, kwa sababu nilikuja kugundua kwamba kumbe hakuna hata kimoja ambacho hakina katiba hapo. Utaita mema, lakini hiyo is just like katiba, utaita constitution, lakini ni kama katiba. Hiyo ilikuwa ni lengo langu, na hasa baada ya kwenda tuko kwenye mada hii kwa muda mrefu, lakini unasema tufikie consensus, that's great. Yep. Wengine wako wapi? Mr. Elias, Mr. Namangupa, hebu jaribuni kuwapigia simu, jaribu kuwapigia simu hawa watu ili waje, maana mimi huwa siamini kwenye kura eh. Mimi huwa naamini kwenye maoni zaidi. Kwa hiyo hebu watafuteni kwenye simu waje kwenye kundi humu ili waje nao watoe mtazamo wao ili tuendelee mbele. Yes, tafuteni Mr. Elias, tafuteni Mr. Namangupa kwenye simu hapo ili waje. Nadhani kwa mafunzo haya watakuwa nao wamejifunza mengi, japo kuwa wamekuwa wasikilizaji sana. Kwa hiyo waje watoe maoni yao hapo. Yep.
Habari za asubuhi wana maabara wa Access Tech Help and Support karakana hii. Naam, nimekuwa ni ndugu msikilizaji kwa siku kadhaa, kuna ufuatiliaji wa kutosha au kama sio wa kutosha ni wa kiwango kikubwa, nikiwa nasikiliza nondo na madini na michango mbalimbali iliyotamalaki huku na kule. Naam, kutoka Mafinga, kutoka Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kutoka wapi huko na kwingi kwingi kabisa. Na mimi nimejifunza kitu. Najua nilikuwa nafuatilia kutafuta kwa nini kampuni, kwa nini NGO, kwa nini ministry, yani vitu kama hivyo. Kwa nini kutoa huduma, kwa nini taasisi, kwa nini kampuni, vipo vitu kama hivyo. Nimegundua kwamba hata mimi kwamba ministry ni sawa na mtu aliyefungua kituo kwa ajili ya kufundisha nursery school. Hiyo ni sawa na ministry nilivyoilinganisha mimi, au ni kama mtu aliyefungua kwa ajili ya kanisa, vitu kama hivyo. Lakini pia NGO ni sawa na mtu aliyefungua nursery alafu akaweka hapo labda na darasa la kwanza, la pili na la tatu, kitu kama hicho. Lakini pia mwingine akaja akafungua kampuni. Kampuni ni sawa na kusema kwamba mtu amefungua package nzima, anafanya package nzima, labda badala ya kuweka nursery tu pale na darasa la pili, la tatu, la nne, la kwanza, akaweka kwamba nursery darasa la kwanza mpaka la saba, alafu kuna secondary na advanced level, akafanya kitu kama hicho, au la sivyo kavuka kabisa kaenda kufungua mpaka vyuo vya kati pengine pale, akawa anatoa huduma hiyo, kwa maana kwamba kampuni moja kwa moja inatoa huduma kwa uwanda mpana zaidi. Ndio kitu ambacho nilichojifunza. Kama tuna nia pamoja na kama tunaweza kupatiwa hizo, na kutokana na hii link aliyotuma Mr. Mhewa hapo, kwa kweli naona kama kampuni itakuwa ni huru sana, huru kwa kiwango kikubwa, kwa asilimia nyingi sana, badala ya kuwa kwenye NGO au kuwa kwenye ministry. Na daktari, umesema kwamba swala la wengi tulikuwa tumekimbilia kwenye NGO au wengi tuliona kwamba NGO inafaa. Hii ni kutokana kwamba wengi sana hatukuwa tunafahamu hivi vitu au elimu hii watu wengi hatukuwa nao, na mpaka sasa ni watu wengi hawana elimu ya kwamba kwa nini NGO, kwa nini ministry, kwa nini kampuni, kwa sababu tumezoea tu kwamba huku mtaani au kwenye jamii zetu tuna NGO, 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 basi kila mtu twende NGO, tufungue NGO, tusajili NGO, tusajili, tufanye hivi NGO, kwa sababu elimu hizi watu wengi sana hawana. Kwa maana hiyo, yes, hata mimi I support kwenye kampani kwenda katika hiyo. Yes, nimesoma hiyo link hapo, nimefuatilia kadhaa kadhaa na nimepata huko vitu, na unajua nilikuwa nasikiliza hizi hoja za Mr. Mhewa tangu ameanza kuleta humu, bado zikawa zinanishawishi, ila sikusema kwanza. Nikawa nafikiria mbona kama inaweza ikawa na uzito sana hivi, inaweza ikawa inahitaji huduma kubwa sana au maandalizi makubwa sana, lakini kwa kadiri ilivyokuwa naendelea, nikaona naendelea kupata elimu na kuelewa elewa. Kwa maana hiyo, yes, hata mimi na support kwa kampani na mambo mengine tuendelee kuendelea, na ikiwezekana kuendelee kusonga mbele, ikiwezekana tuletee hizo memos, alafu tuendelee kuelimika zaidi na zaidi. Yep, pamoja tuko pamoja wana maabara.
Naam, ndugu viongozi wa maabara ya ACTHES, habarini za muda huu, habarini za siku 4 5 hivi 6. Yes, nimerejea rasmi sasa kutoka nilikokuwa. Yes, kwa hiyo nipo nimerejea, na baada ya kuwasalimu sasa niseme yafuatayo. Kwanza kabisa nimepitia meseji zenu zote ndugu viongozi, mijadala mizuri kabisa, pointi zenye mashiko, niseme hivyo kwa kila mtu ambaye alikuwa anachangia hoja kuhusu tusajili nini, iwe Access, iwe kampuni, iwe organization na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza niseme wazi kabisa, mimi sikuwa na uelewa wa kutosha kuhusu haya mambo ya unapotaka kuanzisha kampuni, organization, vigezo ni vipi, uwe na nini, uwe na nini, uwe na nini na vitu kama hivyo. Sikuwa na uelewa mpana zaidi. Kwa hiyo kwa majadiliano yaliyoendelea hapa kundini kwa siku kadhaa yamenielimisha vya kutosha sana kuhusu kampuni, NGO, yes, na vitu kama hivyo. Na nimejifunza mengi sana, na kadri mtu mmoja alivyotoa ufafanuzi wa kutosha kuhusu kile anachokishauri au anachopendekeza yeye kwamba tukifanye, yani Access iwe nini kati ya taasisi, kampuni na vitu kama hivyo, kila mmoja ametoa maelezo ya kutosha sana, kila mmoja ametetea hoja zake vizuri. Na niwashukuru sana katika eneo hilo, na mimi sasa niungane na wadau wote waliopendekeza ya kwamba sasa Access iwe kampuni. Naunga hoja kwa asilimia zote, tena zaidi ya 100. Yes, kwa nini naunga mkono hapo? Ni kwa sababu Access ikiwa kampuni, Maanake inaweza kufanya vitu zaidi ya kimoja. Mara mwanzo baada ya kusikiliza hii mijadala hapa kundini, nilikuwa niwe upande wa Mr. Baraka, lakini sasa kwa kuwa Access ikiwa kampuni, ina maana ya kwamba pia inaweza ikatoa huduma kama ambavyo Mr. Baraka alikuwa anashauri. Yes, kwa hiyo moja kwa moja Access ikiwa kampuni inaweza kufanya vitu zaidi ya kimoja, basi na mimi nasema moja kwa moja kwamba napendekeza Access kuwa kampuni, ingawa dokta ulikuwa una shida sana na wadau wawili kama sio watatu ambao tulikuwa bado hatujaja hapa kuchangia au kutoa mchango wetu juu ya mada iliyopo hapa kundini. Basi nimechelewa kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwa juu ya uwezo wangu, lakini kwa sasa nimerejea na naunga mkono Access kwa kampuni. Yeah, nishapo kwanza kwa sasa, alafu ngoja nione hapa kuna kipi kingine ambacho naweza nikachangia.
Yes, Wana Access viongozi, habari za kwenu, mpo vizuri? Mko poa? Yeah, Mr. Kabonge hapa, mimi niko poa, niko vizuri kabisa. Nimeendelea kusikiliza maoni mbalimbali, wadau wakitoa hapa, linki mbalimbali, twende tukasome huko na twende tukaangalie wadau mbalimbali wakizungumzia masuala mbalimbali hayo. Kwa kweli mi nadhani nimesikiliza vya kutosha, nimesikiliza vya kutosha, ila Mr. Muhewa, I say mi nimevutiwa sana na the way umejaribu kuelezea kampuni ilivyo, na nimeenda kuelewa zaidi sana kwenye hiyo link. Nimeenda kuelewa vizuri mno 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 mno, nimeelewa vizuri sana sana sana, na kikubwa ambacho nimekielewa hasa kwenye objective clause, pale nimejua kwamba bwana, pale kumbe tunaweza tukajidadavua vya kutosha, tukaeleza objectives zetu vya kutosha, nyingi tu, nyingi sana. Is quite different na kwenye NGOs, huku tunakuwa hatuwezi kuweka nyingi sana kama kwenye kampuni. Haya ndo madini ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba na kuunga mkono Mr. Muhewa. Yeah, mimi bwana nimependa kampuni the way, yani nimeenda kusoma, nimejaribu ku view kwenye YouTube, kampuni limenivutia bwana, kusema ukweli. Nimechange gear. Ila bwana nimevutiwa kusema kweli, kwa sababu sio kuvutiwa tu kwa maana ya Muhewa kuongea, lakini hizo source ambazo zimekuwepo nimejaribu kwenda kuangalia, na mimi nimetafuta some sources zingine kwenye YouTube huko, nimejaribu kusikiliza, kuelewa namna gani kampuni linaweza likafanya kazi. Ya, nimeona kimsingi kama Access Tech Help and Support ikiwa kampuni, basi tunaweza kuwa tuna uwanda mpana zaidi wa kufanya mambo makubwa than NGOs. Unajua sometimes binafsi ni kuwa sijajiorient vya kutosha kupata knowledge ya kampuni, lakini kwa hizi siku mbili nimejaribu kufuatilia, nimeona kampuni linaweza likatupatia uwanda mpana sana kuliko NGOs. Yeah. Kwa hiyo iko hivyo, lakini hatufungwi kwa maana ya kwamba tunaweza kaa tuna kampuni, lakini pia at the same time tunaweza tukawa tuna NGOs. It will be possible kwa sababu hatufungwi. Tunaweza kaa tuna kampuni, tunaweza kaa tuna NGOs. Yes, kama kampuni itaitwa Access Tech Help and Support, au kampuni tukalitafutia jina lingine, lakini naona kampuni litatupatia uwanda mpana kabisa, hasa kwa watu ambao wako very serious kwenye haya maswala. Naona tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo nimebuy in idea ya kampuni. Mimi naona nimependa zaidi kampuni. Mawazo yangu yalikuwa limited previous time kuhusiana na kampuni, ila nimejiorient, nimeona kampuni inaweza tukatupatia uwanda mpana zaidi zaidi kuliko NGOs. But naendelea kusema kwamba tuna uwezo wa kuwa na NGOs na tuna uwezo wa kuwa na kampuni.
Mr. Salum Kabonge amechange gia hewani. Yes, Mr. Kabonge, thank you kwa kutoa mawazo hayo, hasa hapo kwenye objectives. Unakuwa unaweza kuweka maobjective yako mengi. Sasa Mr. Muhewa, hebu tuletee hizo memats ili watu tuanze kufeel. Unajua watu tumezoea constitution, constitution. Tuletee hizo templates za memats, kama unazo zilizojazwa tuletee pia, lakini na pia kama unazo ambazo hazijajazwa tuletee kwenye kundi hapa ili tuanze kuzizoea, na ikiwezekana hata katiba yetu ikafuata huo mfumo. Na hii katiba tunaifinyangia humu humu.
Bila kificho humu humu, bila kificho, ili tuwe tunakwenda pamoja. Yes, Mr. Kabonge anasema kwamba hatufungwi, tunaweza tukasajili Access Tech Help and Support kama kampuni, lakini pia tunaweza tukasajili Access Tech Help and Support kama organization. Ya, ni kweli Mr. Kabonge, hatufungwi. Tunaweza tukasajili Access Tech Help and Support kwa namna zote hizo mbili. Yes, lakini mimi hapa ndio najiuliza, je, tutaweza tukisajili Access Tech Help and Support kama organization, kama NGO, alafu tusajili tena Access Tech Help and Support kama kampuni? Je, tutaweza kuhandle vitu vyote hivi viwili, NGO na kampuni kwa wakati mmoja? Kwa sababu yani hiki tutakachokiamua ndicho tutakachokisajili. Yani huwezi ukasajili kwa mfano ukasajili NGO alafu within it usajili kampuni, au ukawa na kampuni ndani ya NGO, a company within NGO au NGO within a company. Yes, hiyo haiwezekani kwa sababu hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani kwa mfano umeshasajili NGO alafu utumie documents zile zile kwenda kusajilia kampuni, hiyo inakuwa haiwezekani kwa sababu hivi ni vitu viwili tofauti. Hizo ni two entities mbili tofauti. Kama Mr. Muhewa hapo ameshatuambia kwamba NGO inasajiliwa huko Wizara ya Maendeleo na nini huko, maendeleo sijui na mambo ya jamii huko huko, alafu hii kampuni ni huko huko BRELA huko. Kwa hiyo hizi zinasajiliwa maeneo mawili tofauti, lakini pia hata sheria zake pia ni tofauti. Kwa hiyo huwezi ukawa na kitu kama hicho kwamba una NGO within it unasajili kampuni kwa kutumia sheria zile zile za ki-NGO. Inabidi uvisajili kwa namna mbili tofauti. Sasa kwa namna hiyo inawezekana, lakini huwezi kuwa na a company within an organization. Yaani kwa mfano ukiwa na Access Tech Help and Support utakuwa na Access Tech Help and Support organization, lakini pia utakuwa na Access Tech Help and Support labda company limited. Kwa hiyo mtakao kuwa mnajua kwamba Access Tech Help and Support ni kitu kimoja, ni nyinyi mlioanzisha. Ehe. Lakini sheria na mamlaka watakuwa wanajua kwamba kuna Access Tech Help and Support kama NGO na Access Tech Help and Support kama kampuni. Lakini tukifanikiwa kuanzisha Access Tech Help and Support kama NGO na Access Tech Help and Support kama kampuni, itakuwa ni nzuri. Itakuwa ni nzuri kwa sababu tutakuwa tunaweza wa kuenjoy benefits za organization, kwa sababu tutaweza kufadhilika. Lakini pili, tukianzisha Access Tech Help and Support kama kampuni, ina maana tutaweza pia kuenjoy zile faida za kuwa kampuni. Maana yake ni kwamba tutaweza kufanya biashara na taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini pia na watu binafsi na kupata faida, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua tena Tanzania kuna makampuni machache sana yanayofanya shughuli za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine serikali inapotafuta makampuni kama hayo ya kufanya nayo kazi inayakosa. Kwa hiyo ina maana tukianzisha Access Tech Help and Support kama kampuni hapo baadaye tutapata hizo faida. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba kwa sasa Access Tech Help and Support ianzishwe kama NGO, lakini baada ya kujipima sasa seriousness yetu, namna gani tunaweza kuihudumia hii Access Tech Help and Support kama NGO, tukishajipima sasa, basi baadaye huko ndio tuje tuanzishe Access Tech Help and Support kama kampuni. Kwa sababu tukianzisha sasa hivi vitu hivi vyote viwili, je, tutamudu kuvihudumia? Maana itabidi huo unatoa mchango huku na huku. Kama ni ada, inabidi huo unatoa ada huku na huku. Unatoa ada kwenye Access Tech Help and Support kama organization, kama NGO, lakini pia unatoa ada kwenye Access Tech Help and Support kama kampuni. Haya, unataka kurudisha zile returns kila mwisho wa mwaka, unafanya kazi, unatengeneza za organization, yani za NGO, Access Tech Help and Support, kwa ajili ya kupeleka kule kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii kule, lakini pia unatakiwa tena kutengeneza nyingine kwa ajili ya kupeleka kule kwenye wizara nyingine ya mambo ya ndani na kadhalika na kadhalika. BRELA huko. Hivi BRELA iko Wizara ya Mambo ya Ndani? Yes, I don't know, lakini ndio hivyo. Sasa ina maana mtakuwa mnafanya kazi mara mbili. Kwa hiyo itakuwa kama ni usumbufu fulani hivi. Lakini kwa sasa hebu acha tuisajili Access Tech Help and Support kama NGO, halafu baadaye sasa baada ya kujipima seriousness yetu tutaifanya kuwa kampuni. Na inatakiwa kwa kweli kuwa na watu serious sana katika kusajili haya mambo na katika kufanya kazi. Unatakiwa kufanya kazi kama punda ili haya yote yaweze kuwezekana. Kwa hiyo inawezekana, lakini kwa sasa acha tuanzishe Access Tech Help and Support kwa kile tutakachokiamua. Kampuni inaweza ikabeba huduma na mafunzo, na kama alivyotuonyesha Mr. Muhewa, hizo huduma na mafunzo tunaweza tukavifanya kuwa bure kwa watu wenzetu wale wasioona.
Lakini ukianzisha organization maanake hapo huwezi kufanya biashara. Ukianzisha NGO huwezi kufanya biashara, wewe utakuwa ni mtu wa huduma tu, kutoa huduma tu. Yes. Kwa maana hiyo sasa acha tuanzishe Access Tech Help and Support kwanza kama NGO. Au kama vile tutakavyoamua sisi hapo baadaye, kwa sababu mjadala si bado. Mjadala si bado tunaendelea nao. Kwa hiyo kama tutakavyoamua. Yes. Tukiamua kama kampuni basi tutaanzisha Access Tech Help and Support kama kampuni kwanza. Lakini sio kampuni alafu ndani yake kwa sasa hivi, lakini mnaanzisha tena NGO kwa wakati mmoja, hapana. Hiyo bwana tutapasuka msamba. Kushika vitu viwili vilimshinda fisi. Fisi alikuwa anataka kwenda harusini, lakini hapo hapo alikuwa anataka kwenda kuwaona wazazi wake kwa wakati huo huo. Ile hadithi mnaikumbuka, eh? Kwa hiyo sasa akawa njia panda, sasa amekaa njia panda anawaza aende wapi. Kwa hiyo kwa ujinga wa fisi akatanua mguu wa kushoto hivi, alafu akatanua na mguu wa kulia hivi, anataka sasa aende kote kote. Alipasuka msamba. Kwa hiyo na sisi sasa tusiwe na ujinga wa mafisi kwa sasa. Tuanze na kitu kimoja kwanza, halafu baadaye tukishajipima utendaji wetu kwenye hicho tutakachokiamua, basi ndio tutaanzisha tena na hicho kitu kingine. Kwa hiyo ina maana hapo kutakuwa kuna watu wanaoihudumia kampuni, lakini pia patakuwa na watu wanaohudumia organization, yani NGO, na hiyo itakuwa nzuri. Unaweza ukaenda sehemu ukajiaddress wewe kama kampuni, lakini pia unaweza ukaenda sehemu ukajiaddress wewe kama NGO. Kwa hiyo unapata faida zote za ki-NGO na za kikampuni. Lakini asante sana kwa maono yako Mr. Kabonge. Kwa hiyo we have to work as slaves so that we can live as slave masters or kings later on. Hiyo ni ngeli kidogo hapo, nimegonga ngeli ili kutia msisitizo. Yes, inabidi tufanye kazi sana na kwa kujitesa kama watumwa ili tuweze baadaye kuishi kama wafalme.